Unaiangalia.
Okay.
Ikaniumiza sana ile.
Yeah.
From there nikasema mshahara mwisho wa mwezi huu nikiupata tu lazima nifanye kitu.
Kipindi hiko bado unafanya kazi maana yake.
Bado nafanya kazi, at the same time nasoma.
Okay. Yeah. Yeah, okay. Sawa sawa.
Mimi nimeanza kufanya kazi nikiwa form 5.
Yeah. Form 5, exactly. Yeah.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ile kunyimwa tenda ile ikakupa pushing, ukasema nimenyimwa tenda kwa sababu sina ofisi, kwa hiyo mshahara huu unaokuja ni make sure tunapata ofisi.
nikasema nita make sure ninapata ofisi.
Yeah.
Lakini nikakaa chini nikachanganua mambo yalivyo na nini na nini na nini, kwa sababu nilikuwa ni kama ninajua kila kitu kilivyo, kwa sababu nilikuwa tayari nipo kwenye game, lakini tu sikuwa na ofisi.
No.
Nikaona mbona kamshahara kenyewe hakatoshi kufungua, kulipia frame, kununua vitu na nini, so nikanunua tu cherehani moja.
Yeah. Kufungua ofisi.
Lakini mimi katika makuzi yangu ni shule primary niliyosoma, tulikuwa tuna darasa la ushonaji kila Jumatano. Kwa hiyo tunapelekwa kwenye macherehani. Sasa pale unapewa dakika 10 kila mwanafunzi, kwa sababu cherehani ni chache kuliko idadi ya watu.
Okay. Yeah.
Unakanyaga, unashona kama ni kipisi fulani, alafu unanyanyuka unashona mwingine. Sasa mimi nilikuwa kila nikikaa ile mashine, ile cherehani za zamani zile za hivi, kiduku wanaita.
Yeah.
Kila nikikanyaga navunja sindano. Kila nikikaa nikikanyaga tu navunja sindano. Ukivunja tu sindano naambiwa nyanyuka, akaa mwingine. Au saa nyingine dakika zinakuishia bado nahangaika. Sasa ikawa inaniuma sana. Kwa hiyo nilikuwa sitaki hata kusikia zile cherehani zile za kizamani. Nikasema sitaki kabisa hizo.
Maana yake ulikuwa na maono ya kununua hizi cherehani za umeme hizi.
Yes, za umeme kabisa ambazo professional, yani nataka nikishona nguo nimwambie mtu hii nimeshona, aseme ah, ya dukani. Ya kwa hiyo nikanunua cherehani moja. Kipindi hicho nimepanga chumba kimoja kidunchu, maana sio kidogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikaiweka chumbani.
Yeah.
Nikaendelea kujikusanya. Mwezi uliofuata nikanunua cherehani nyingine. Sasa kale kachumba kakajaa, unajua yale ni makubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi ile moja niifungue fungue, nikaziweka uvunguni.
Yeah. Yeah.
Kidogo kidogo nikanunua mdoli mmoja.
Yeah.
Naye nikamtia kule kastoka.
Yeah.
Nikanunua kimoja kimoja naweka, kimoja kimoja naweka. Mpaka ilivyofika cherehani ngapi? Ya hizo hizo mbili na mdoli mmoja.
Mdoli mmoja. Yeah.
Nikatafuta hela ya frame.
Yeah.
Nikaenda nikalipia.
Yeah.
Nikaanza tu hivyo hivyo.
Ukiwa na cherehani zako mbili, mdoli mmoja.
Nikachukua viti vya nyumbani, yes, na cherehani mbili.
Okay. Na hapo frame ulichukulia wapi sasa?
Pale pale nilipo sasa hivi.
Okay.
Yaani
Oh. Kumbe ni pale pale Sinza ulipo.
nilikuwa sitaki kurush. Yaani nilikuwa ninataka kitu kizuri.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa sitaki kurush.
Yeah, okay.
Nilikuwa niko tayari nichelewe, lakini ninavonunua kitu changu kiwe kitu ambacho ni sehemu ya maono yangu. Kiwe kizuri. Nilikuwa nataka frame nzuri yenye vioo nini nini. Yaani nilikuwa sitaki frame tu ya kawaida kawaida.
Ya kawaida kawaida.
Na nilikuwa sitaki kuenda nje ya Sinza. Sasa watu wakananiambia, unajua bei za frames Sinza, alafu unaongelea habari za kioo. Hapo sina hela kabisa. Yaani kila kamshahara kakitoka nafanya jambo.
Kitu unafanya.
Kila kakitoka nafanya jambo.
Yeah.
Wakati huo sasa nimeshajimwambafai, nimetoka kwa walezi wangu walikuwa wananilea, nimejitegemea. Kwa hiyo ukijitegemea utakuwa unarudi tena nyumbani kuomba ada.
Hapana.
Kwa hiyo ikabidi niwe nagawa hivyo hivyo, ila nikikwama naambia bana mimi nimekwama.
Yeah.
Wananishika. Hivyo hivyo ikaendelea mpaka ilivyofungua nikawa sina viti, watu watakaa wapi.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda nikanunua matenga ya nyanya yale. Yale matenga ya nyanya, nikasema matenga ya nyanya nayapiga rangi na yawekea mito naweka hapa watu watakaa.
Ah, okay.
Nikapiga varnish vizuri, nikapeleka kwa fundi masofa, nikamwambia hii nitengenezee iwe nzuri. Yaani nilikuwa nataka hata kama kitu changu kiwe kidogo ila kiwe kizuri.
Kizuri.
Yes. Tengenezea hivi vizuri, nikashonesha na mito, nikaweka pale. Kwa hiyo kipindi kile mpaka Wanjiru Evelyn, yes, amekuja ofisini kwangu.
Evelyn Wanjiru kutoka Kenya.
Nilivyofungua immediately nilianza kupata tenda. Kwa sababu tayari nilikuwa niko na cycle ya watu. Watu walikuwa wanataka tu ofisi ili wawe na imani. Lakini tayari nilikuwa ninashirikiana na watu wengi kwenye kazi zao, ma photoshoot, manini, matangazo, kina Piana, hata kina Rehema na nini. Kwa hiyo nilikuwa tu mimi tu kutengeneza mambo yangu vizuri watu waje. Kwa hiyo nikaa nimeshaanza kumshonea Rehema. Sasa Evelyn akaona akasema mimi namhitaji pia Kuya. Nije kabisa ofisini kwake anishonee, ndio walikuwa wanaandaa kina Gwamaka live recording sio ya pili ile. Sasa nikasema sasa huyu mwimbaji mkubwa kutoka Kenya na matenga ya nyanya ndani inakuwaje?
Kenya
Mbona kama mambo ya aibu. Rehema, actually Rehema namshukuru sana. Amekuwa mtu ambaye ananisupport sana, ananishika mkono sana. Sana sana. Yani ananishauri, ananiunganisha na watu. Basi dada Rehema akamleta, akaniambia Kuya usijali, mbona tu pako sawa. Akasema hii haijakaa poa hii dada. Hawezi kusubiri. Akasema mimi shampa hadi namba yako, atakupigia muda wote. Kanipigia akaniambia ofisi yako iko wapi nakuja.
Tunafanyaje?
Nikasema hapa leo sikia kimeumana ni leo. Nikamwambia nipo, ni iko Sinza lakini nimetoka kidogo. Kwa hiyo saa ngapi utakuwepo? Nikamwambia jioni. Mimi muda huo nikaenda Kariakoo. Nikanunua carpet. Nikanunua nini, yani nikatengeneza mazingira ile chap chap.
Chap chap.
Nikapa design design kidogo. Kaeka mavitenge vitenge yangu sawa nini, nikamwambia njoo.
Kwa hiyo hapo ilikulazimu uende Kariakoo ukatafute vitu sasa haraka haraka ili uendane na brand ya mtu.
Niendane na brand kwa sababu dada alinikubali mpaka nikasema hapa leo nadhalilika.
Ukasema usije ukaizalilisha nchi.
Nikasema hapa nazalilisha nchi kwa kweli. Akanasema she's bigger, she's bigger. Yani aliponipigia simu yuko excited. Nikasema mimi namuona mkubwa afu anaongea na mimi kama mimi mkubwa mwenzie. Nikasema hapa niendane na ukubwa. Kwa hiyo nikataka ku maintain brand Status kama ambavyo yeye ameona, kwa sababu tulikutana Essence pale mara ya kwanza.
Status.
Kaka Gwamaka akaniambia naitwa Kuya hivi na hivi na hivi. Oh, nione page yako. Alivyoona akasema ah, fanya vizuri nitakuja. Kwa hiyo nikajua kabisa huyu kichwani kwake kuna kitu kikubwa. Nikasema hii sitaki kuipoteza. Kwa hiyo nikaandaa mazingira pale yakakaa kaa vizuri kidogo. Nikaona sio mbaya. Kwa hiyo akaja na jopo.